Sana TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana li sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumi liqa'illah. Wa ba'd. Nukta ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa irada na taufiki yake ndiyo tumeweza kukaa tena hapa jioni hii. Tunamshukuru kwa sababu angetunyima uhai na afya njema na taufiki tusingeweza kuja hapa. Nukta ya pili ni kumwombea rehma na amani kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwa kupitia ualimu wake ndiyo maana tumekaa hapa. Allah apeleke rehma na amani kwa Bwana Mtume na jamaa zake na masahaba wake na watu wote wanaomfuata kwa wema mpaka kiyama. Insha Allah tunaendelea leo na liqa na zile dakika zetu kadhaa za kufanya mazoezi mafupi ya lugha ndio tutakazoanza nazo. Fi kitabi Alfiya ibn Malik tulishamaliza baiti au abiati zenye kutaalaki na asma na zenye kutaalaki na afali. Leo tunaendelea kutaja mgawanyo wa jina baina ya bina na i'rab. Kwa hiyo tutaanza hapo, lakini tabarukan tutachukua baiti zile za nyuma kuziimba, kukumbushana ili tuanze somo jipya leo. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki ahmadu rabbi Allah khaira maliki musalliyan ala an-nabiy al-mustafa wa alihi al-mustakmilina ash-shurafa wa asta'inu Allah fi alfiya maqasidu an-nahwi biha mahwiya tuqarribu al-aqsa bilafdhin mujaz wa tabsutu al-badla biwa'din munjaz wa taqtadi ridan bighairi sukhti faiqatan alfiyata ibn Mu'ti wa huwa bisabqin haizun tafdila mustawjibun thana'i aljamila wallahu yaqdi bihibatin wafira li walahu fi darajati al-akhirah. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bita fa'alta wa atat wa ya if'ali wa nunu aqbilanna fi'lun yanjali siwahuma alharfu kahal wa fi wa lam fi'lun mudhari'un yali lam kayasham wa madhi al-af'ali bitamiz wa sim bin nuni fi'la al-amri in amrun fuhim wal amru in lam yakun lin-nuni mahal fihi huwa ismun nahaw sah wa hayya hal. Darsa yetu imefika hapo. Leo insha Allah tutaanza maneno mazuri yanayosema fal ismu minhu mu'rabun wa mabni lishabahin min alhurufi mudni kashabahi alwad'i fi ismai ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin 'anil fi'li bila ta'athurin wa kaftiqari usila wa mu'rabul asma'i ma qad salima min shabahi al-harfi ka ardhin wa suma wa madhiya wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kayaruna manfutin. Tutakwenda mwendo huo kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe anatuambia fal ismu mu'rabun wa mabni, jina linagawanyika sehemu mbili. Kuna jina linaitwa mu'rab na kuna jina linaitwa mabniyu. Kwa lugha ya kuelewana, liko jina ambalo hubadilika badilika mwisho wake, alismu alladhi yataghayyaru halu akhirihi, mwisho wake utageuka ala hasabi alawamil an-nahwiyya. Watumishi wa kinahau watakaokuja wakatofautiana, watafanya mwisho wa hilo jina ligeuke geuke. In jaa al-amilu alladhi yaqtadhi ar-raf'a rufi'a al-ismu, au yaqtadhi an-nasba nusiba ma ba'dahu, au yaqtadhi al-jarra jurra ma ba'dahu, yani ala hasabi al-awamil. Na hapa tulizungumza wazi wazi na tunakariri maneno. Nahwi ina wafanyakazi, linahwi awamilu, nahwi ina watumishi na watumishi waliowafikiwa, yani ambao ulama wote wanakubaliana ni wafanyakazi 100. Awamilu nahwi 100, wako 100. Lakini ukichukua na awamilu mukhtalafun fiha wanafika 140 mpaka 145. Sasa hawa waliozidi kuanzia 40, awamil mukhtalafun fiha, baadhi ya ulama hawakuwafiki. Lakini hawa 100 hawa mwanachuoni yoyote wa lugha duniani anawajua na anawakiri, na ni muhimu kuwahifadhi kichwani lazim. Yani hunaka akhtaun yatafahashu ala talibi au alimin jahluha, kuna baadhi ya mambo au makosa ni aibu kwa msomaji kama hajui. Yako mambo inakuwa ni aibu msomaji wa lugha kama hayajui, na akiwa mwanachuoni ndiyo aibu zaidi. Yani mwanachuoni akawa hadi hayo hajui, inageuka kuwa ni aibu. Moja kati ya mambo aibu kutokuyajua ni kutokuwajua wale watumishi wa nahau 100. Usipowajua utaendeshaje mambo? Utatamkaje maneno? Utafasiri vipi ibara? Wale lazima wajulikane 100 kwa kichwa, kwa sababu ni watu wa matumizi. Yani wale ni kuwa ukiwahifadhi ni vitu vya kutumia, na vitu vya kutumia uruhusiwi kuacha kitabuni. Sasa ukienda utakakokwenda utatumia vipi? Utatumiaje sasa? Itakuwa haiwezekani kutumia. Haya yalitokea. Kuna siku mtu mmoja alikuwa anasomesha hapa Dar es Salaam, alikuwa anasomesha msikiti wa Mtoro. Siku zile mimi sijapewa nafasi pale Mtoro nilionayo sasa. Anasomesha Qur'ani, Suratun Najmi, sura namba 53. Akaifikia aya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Basi nimesikia darsa ile kipindi kile, subhanallah wa nastaghfiruhu, ilikuwa mfano wake ndio kama kijana anaanza kubaligh. Unazijua vurugu za kijana akiwa anaingia kwenye baligh. Sasa na ilmu nayo ina bulughu yake, katika ilmu pia kuna kubaligh. Nadhani ilikuwa naingia kwenye umri huo kipindi hicho, nilikuwa naingia kwenye huo umri wa kubaligh, nilikuwa nafanya tabu kweli, na shetani aliniongoza nikazifunga darasa nyingi hapa Dar es Salaam maksudi, Yani nakwenda darasani kwa lengo la kuwa nikatatize, na nikifika nafanya tatizo, tatizo halitatulii mpaka darasa ifungwe, ndo raha yangu, naondoka. Nilifanya sana hayo, lakini nishamuomba Mola wangu msamaha na kashanipokelea msamaha wangu. Hiyo ni vurumai za baligh, kwa sababu ilikuwa wakati ule kila mtu namsubiri atamke, na akitamka mbele yangu katamka sivyo, na simuachi. Yani ukitamka umenunua kesi, bora ukae kimya. Nikiwa sikukuangusha upande wa nahau na kusubiri kwenye sarfu, ambako kwenye sarfu kazi yangu kubwa ni kuhifadhi kanuni. Kipindi kile wakati na baligh nina kanuni 9,000 kichwani, kwa nasubiri useme tu nikuangushe. Sikukuangusha na kungoja kwenye balagha. Basi imetamkwa aya wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Siku ile nimechoka choka, nilikuwa nakusudia nitoke, nilikwenda Mtoro pale kutafuta kanzu, na nyinyi mnajua kanzu ziko pale. Nikaona darasa nikaingia. Alikuwa anaisomesha simtaji kwa ajili ya kumhifadhi na heshima yake, lakini ni mtu maarufu, ni katika watu wanaaminika katika mji wetu, ni katika wana wa chuoni. Hadahumullahu taala wa yahdini, walhamdulillah. Sasa baada ya darsa akaruhusu maswali aulizwe. Nikasema nilikuwa nataka nitoke, lakini ule muda wangu wa fujo naona umefika. Madhali panaruhusiwa kuuliza, sasa ule wakati wa kufanya tabu ndo huu. Nikanyosha mkono wangu nikaruhusiwa. Nikamwambia shekhe, nina maswali mawili kwenye aya hii, wama yantiqu anil hawa. Mimi nina maswali mawili. La kwanza linataalaki na maani, nataka maana za aya hii, na nitasema nataka maana eneo lipi. Lakini jengine nataka nifundishwe hapa kwenye aya hii, kuna vyombo vipo hapa. Cha kwanza ni ma. Allah kasema wama yantiqu anil hawa. Mimi ni mwanafunzi mdogo sana, namwambia katika wale wanafunzi wadogo wadogo, mie ni katika wao. Sasa kila tukikuta julusi kama hizi tunataka tuvune, tujaze mifuko. Huko niliposikiliza sikiliza durusi na liqaat, nimeambiwa kama hizi ma ziko saba, ma ziko saba kwa hisabu, na hapa naweza kuzitaja nikamwambia, lakini tuweza ongeza mbili zikawa tisa. Swali langu la kwanza, hii ma gani katika hizo tisa? Wama yantiku anil hawa, hii ma ni ipi kati ya zile tisa? Na jawabu nitapenda ukinisaidia shekhe, unipe na mfano, hii ni ma gani na karina. Swali langu la pili ni maana. Shekhe, nimekusikia unasema wama yantiku anil hawa, na hatamki kwa matamanio, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ma yantiqu, alfa'ilu fi yantiqu dhamiru mustatir yaudu ala nabi, mtume hatamki anil hawa, kwa matamanio, yani natamani tu niseme akasema. In huwa, hakikuwa anachokitamka mtume illa wahyun yuha, ni wahyi umefunuliwa. Sasa swali langu ni maani hapa, nataka nijue hivi maneno yote ya Bwana Mtume Muhammad toka kapewa utume mpaka kafa, au toka kazaliwa mpaka kafa, maneno yake yote ni wahai? Hakuna siku ambayo mtume katamka neno ambalo sio wahai? Akanambia naam, maneno yote ya mtume ni wahai. Nikamwambia sawa, ikiwa masala ndiyo hayo, sasa hapa mimi ninazo aya nyingi tu, inshallah utanisaidia aya mbili. Aya ya kwanza inapatikana katika Suratu Tahrimi, aya ya kwanza. Allah anasema ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajik. Aya hii mantiki yake ni kana kwamba Allah anamkaripia mtume wake, ewe mtume, kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu, tena kwa ajili ya kutaka radhi za wakeo, radhi za wake zako? Anakaripiwa na Mola wake. Twafahamu Kinachohusiana na aya hii ni moja kati ya vitu viwili, ala rajihi maqila. Mtume aliharamisha asali na pia kuna kauli aliharamisha mjakazi wake. Vovote itakavyokuwa, wakati anaharamisha hiyo asali au anamharamisha mjakazi, Mtume alitumia maneno. Ikiwa ni mjakazi, kwa sababu ya kumridhisha Aisha na Hafsa, alisema innaha muharramatun alayya, msichukie wake zangu, huyu binti huyu mjakazi nimemfanya ni haramu yangu. Alimharamisha kwa maneno. Ikiwa aliharamisha asali, alitumia maneno innal asala min al-yawm muharramun alai, kutoka leo asali ni haramu, kwa maneno. Na umetuambia hivi, maneno yote ya Mtume ni wahai, na wahai unatoka kwa Allah. Ina maana hata yale yaliyoyatumia kuharamisha mjakazi pia yalikuwa ni nini? Nayo yalikuwa ni wahai kutoka kwa Allah. Ikiwa aliharamisha asali, yale maneno ya kuharamishia asali pia ulikuwa ni wahai kutoka kwa Allah. Kisha Mungu mwenyewe anamkaripia, kwa nini umeharamisha? Wakati kilichotumika kuharamishia ni wahai kutoka kwake. Yaani kama vile Mungu anajikaripia yeye kwa yeye. Alileta wahai kuharamisha na sasa akaleta wahai kugomba. Mungu anajigombeza mwenyewe kwa mwenyewe. Hapa shekhe utanisaidia kuhusu aya hii ikifanywa mukarana wa ma yantiqu anil hawa. Nina aya ya pili na ni 45 surati Tauba kuhusiana na masala ya vita vya Tabuk. Kuna watu walikwenda kuomba ruhusa kwa Mtume ili wasende vitani Tabuk, na Mtume akawaruhusu, karidhika na dharura zao, hawakwenda vitani. Allah akamkaripia, lakini kwa karipio la adabu. Allahu yukhatibu nabiyahu bil afwi kabla an yukhatibahu bidhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anaanza kuongea naye kwanza kwa kumtangazia msamaha kabla hajamtangazia kosa lake. Kwa mtume unaanza kwanza msamaha, ndio anasomewa kosa lake. Afallahu anka, 48 tu. Afallahu anka lima adhinta lahum, lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaku wa ta'lama alkadhibin. Muhammad, Mwenyezi Mungu kashakusamehe. Mabwana, mkisikia mahali panatangazwa msamaha, umesamehewa, ujue palifanyika nini? Msamaha si unakuja kufuatia kosa. Na Allah anamwambia Mtume, afallahu anka Muhammad, Allah kashakusamehe, lakini ingawa umesamehewa, lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu? Usijali, nishakusamehe, lakini kwa nini uliwaruhusu? Ulikuwa usiwaruhusu wale. Hatta yatabayana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, ilitakiwa ungoje kwanza mpaka ikudhihirikie, uwajue waliosema kweli na uwajue waongo. Kabla ya kukubainikia hivyo, we umewaruhusu. Kwa nini uliwaruhusu? Ya ahbabi, alichokitumia Mtume kuruhusu watu wasende vitani yalikuwa ni maneno. Aliwaruhusu kwa kutamka, maana Mtume hakuwa bubu. Kabila maadhiratahum, akawaruhusu, wewe usende, sawa, nimeridhika, kwa maneno. Ikiwa alitamka maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama, yale maneno yalikuwa nini? Ulikuwa wahai. Aliwakataza watu akawaruhusu wasende vitani kwa wahai. Kwa nini? Wama yantiku anillah. Ikiwa ulikuwa wahai ulitoka kwa Allah. Wahai unaokwenda kwa Mtume lazima utoke kwa nani? Maana wahai kuna aina mbili za wahai, wasomaji mjue. Kuna wahyu min Allah wa wahyu min shaitan. Wahai wa bilisi upo, lakini wahai wa bilisi hauendi kwa mitume. Unaokwenda kwa mitume ni wahai kutoka kwa Allah. Sasa kawaruhusu hawa, amewaruhusu kutumia wahai kwa mujibu wa surati Najmi. Mbona Allah anamsamehe afallahu anka, na mbona anamhoji kwa nini uliwaruhusu? Yani mbona kama Mungu anajikaripia yeye mwenyewe binafsi yake. Alishusha wahai watu waruhusiwe, anashusha wahai kugomba. Ye shekhe, niwekee vizuri maneno haya. Nikamwambia ukimaliza uniambie ile mama gani. Akanambia haya, naomba tuyape muda mpaka kesho. Darasa, unajua mtoro tena, darasa limefurika watu.
Kesho inshallah ukija nitakuwa nimefanya bahthi ya kutosha, tutayazungumza. Nilikuwa sina lengo la kurudi kabisa, lakini ule umri wangu ule kipindi kile ukanambia lazima nirudi. Na sasa madhali anakwenda fanya bahthi na mimi nakwenda kesha na vitabu, nakwenda kujiandaa. Kila atakalonambia nimkwamishe. Ndo nia yangu hivyo. Nia yangu sio ifada, nia yangu ni kwenda kuvuruga. Haya, nikachukua tochi nikamulika vitabu vya balagha vya kutosha, nikamulika kila kona ya fani kwenye aya ile mpaka asbabi nuzuli yote. Nikasema aya hii huyo bwana hana maneno zaidi ya haya, tutaishi hapa. Nilipokwenda hakuja, siku hiyo hakuwepo. Basi tukamsubiri, hakuja, nikaondoka. Ndo nilijua siku ile kama Waislamu wengi washabiki hawa, na hasa ikitokea mambo ya kusigana hivi hoja, du ni kama Simba na Yanga. Siku ile wamejaa mpaka madirishani. Ilipokuwa shekhe hajaja, nimeondoka, wakanita, wananichangia nauli, usiache kuja kesho. Walinichangia nauli siku ile, unafahamu. Na kwa faida yenu, huu ulikuwa ni mwaka 93, 1993. Nikachangiwa pesa 25,000 mwaka 93. Kesho njoo shekhe mapema kabisa. Nikamwambia hata kama msingenichangia mimi mapema nitakuja. Nikaenda siku ya tatu hakuja. Yakatoka mashauri, shekhe bana, sisi tunamjua anapokaa, tukupeleke kwake kwa. Nikamwambia nyumbani kwa mtu sendi, siendi nyumbani kwake. Basi kama huendi usiache kuja hapa mpaka siku akija akukute hapa. Darasa ile ilikufa, ilikufa mpaka leo. Na haya nimeyafanya sana. Nishamuomba Mungu msamaha na nakuhakikishieni nishasamehewa mimi, kwa sababu Mungu katuambia niombeni nitawapa. Kwa hiyo nina uhakika mimi sina kosa ya mambo yale. Nini nakusudia hapa? Katika masomo ya lugha viko vitu ni aibu kwa msomaji kuwa hajui. Na kama atakuwa mwanachuoni halafu hajui, ndo inazidi kuwa aibu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Miongoni mwa hayo ni awamilun nahawiyya 100, ni wale watumishi 100. Fadhali.
Naomba faida Sheikh.
Faida ipi al-Habib?
Hiyo la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun.
Unamwona huyo bwana huyo? Anakuwa kama wale wa siku ile pale Mtoro, naye bwana huyo
Hapana, ni sote katuwahi.
amekutangulieni. La ilaha illa Allah. Ma nafia wa ma yantiku, ma inaitwa nafiyatun mahdha. Ma nafiyatun mahdha, kuna ma nafiyatun mahdha, kuna ma ya istifhamia, kuna ma ya tamimia, kuna ma ya hijazia, kuna ma nafiyatun liljinsi, kuna ma hii iliyoko hapa nafiyatun mahdha. Maana pale ilipo ma nafiyatun mahdha na haina mahala pa irabu. Wa ma yantiku anil hawa, Mtume haongei kwa matamanio yake kuhusu dini. Upande wa dini hakiwi anachokisema kwenye dini ila ni wahai umepelekwa kwake. Maneno mengine ya mtume yote si wahai. Kuna wakati mtume alikuwa anaongea chumbani kama mume anayeongea na mkewe, ule haukuwa wahai. Mtume hakuletewa wahai ambaye mkewe, Aisha, mke wangu nakupenda, hebu, au haukuwa wahai. Bibi Aisha sasa hivi ni baridi, hebu lete shuka mjifunike. Ile kuomba shuka haukuwa wahai. Kuna wakati mtume alikuwa anaongea kama baba anayeongea na wanawe, manake mtume kazaa watoto 7. Kuna saa alikuwa anaongea na wanawe. Kuna wakati mtume alikuwa anaongea kama babu anayeongea na wajukuu zake Hussein na Hasani. Kuna muda alikuwa anaongea kama kamanda wa vita, command in chief, yuko vitani anaelekeza vita. Haukuwa wahai. Wahai wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani tu. Qur'ani ndio wahai. Ukiwacha Qur'ani, kipo kitu kingine kinaitwa hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi wa in kana wahyan lakinahu laysa biwahyi. Halafu kuna maneno ya kawaida kabisa, mtume kafanya biashara bwana na amepata na bei. Bwana unauza ili kanzu, mtume kanunua kanzu kwa Yahudi. Unauzaje dirham 10 na mtume? Ah bwana uza dirham. Mtume kapatana, amebageni. Ile negotiation ya bei ile haikuwa wahai.
Haukushuka wahai akabana niuzie tisa, ule maneno yake. Kwa hiyo wama yantiku anil hawa, muradi wa maneno haya ni Qur'ani Karimu. Ukisikia katamka Qur'ani hajatamani, ni wahai umeshuka. Mengine anaongea kama jirani anaongea na jirani yake, Mtume anaongea kama msafiri na wasafiri wenziwe, anaongea kama mwalimu na wanafunzi wake. Ndiyo maana ya wama yantiku anil hawa. Na haya sio maneno yetu sisi. Baadhi yenu mna vitabu hapa, nendeni mkafungue tafsiri al-Kabir al-Imamu za Imamu Fakhru Razi, kafungueni tafsiri Tabari ya Muhammad bin Jarir al-Tabari, kafungue tafsiri al-Maraghi, tafsiri Abi Suudi, tafsiri al-Khazin, tafsiri an-Nasafi, Fathul Qadir ya Imamu Shaukani, tafsiri kafungueni zote. Yantiku anil hawa ni Qur'ani. Mengine ni babu anaongea na mjukuu, mengine ni mume anaongea na mkewe, anambia mke wangu nakupenda sana, ule si wahai. Lakini darsa ilifungwa bwana, inatosha msaada huu, sio? Haya, tunaendelea na mambo yetu. Al-ismu minhu mu'rabun wa mabni. Jina, kuna jina mu'rabu na nimeeleza mu'rabu ndio nini. Al-ismu alladhi yataghayyaru akhiruhu. Ukisema jaa Rashidu, raaitu Rashida, sallamtu ala Rashidi, ile du da di, ile ndio irabu. Jina likiwefanywa hivyo linaitwa ismu mu'rabu. Wa mabni, na jina jingine ni mabniyu. Mabniyu, man huwa albina? Albinau maanahu wad'u shay'in ala shay'in ala wajhin yuradu bihi thubutu wadawamu. Binau maana yake ni kuweka kitu juu ya kitu kingine, upandamanishaji huu lengo lake ni kuwa hicho kitu kidumu, ndiyo binaa. Waislamu wenzangu, mnaona huu ukuta. Ukuta huu liliwekwa tofali juu ya tofali jingine, lengo la kubebanisha hayo matofali, huu ukuta udumu, au sivyo? Matofali yamebanishwa kwa lengo la kwamba ukuta huu usianguke. Hiyo ndio binau. Kwa hiyo kukifanya kitu kikae namna moja milele, hiyo ndio binaa. Na kwenye maneno ya Kiarabu yako maneno mwisho wake kadiri utakavyofanya hautobadilika, ndiyo maana ya binaa. Na majina kuna mu'rabun wa mabniyu, liko jina mu'rabu na kuna jina mabniyu. Jina kuwa mu'rabu hakuna kuhoji. Jina likiwa mu'rabu liko nyumbani kwao, na mtu akiwa nyumbani kwake huruhusiwi kumwambia kwa nini uko hapa, au utakuwa muujiza huu. Maana kama unanihoji niko hapa, unataka niwe wapi? Jina kuishi kwenye irabu ndiyo mahali kwao. Jina kuwa mabniyu ndiyo sio kwao. Likiambiwa hili jina ni mabniyu ndiyo uhoji, kwa nini limekuwa mabniyu? Kwa sababu sio kwao. Kwa hivyo sababu ya kuwa mu'rabu haielezwi, inaelezwa sababu ya kuwa mabniyu. Wasomaji mnanielewa? Al-ismu minhu mu'rabun wa mabni, jina liko mu'rabu na liko mabniyu. Kwa nini liwe mabniyu? Lishabahin min alhurufi mudni. Na hiyo ndo sababu wahidun faridun fi alamin lugha. Sababu ya kuwa jina lijengewe kwenye hii dunia ni moja tu. Jina likiambiwa mabniyu linakuwa mabniyu kwa sababu moja tu. Sababu yenyewe ni hiyo, lishabahin min alhurufi mudni, kwa kufanana na herufi kwa karibu. Jina litajengewa kwa sababu ya kufanana na harfu, kufanana kwa karibu sana. Hata kufanana pia kuna karibu na mbali. Huyu bwana akafanana na, lakini kwa mbali kidogo. Kuna mwingine amefanana zaidi kidogo. Na kuna mwingine akaja bwana mpaka mnajishanganyikiwa, hivi ni yupi kati ya hawa? Huko ndo fanana kwa karibu. Wasomaji wenzangu mnanifahamu. Tulikwenda simamia harusi Tanga siku moja. Tulikwenda Tanga kule Makorona, kwenye kota za bandari zile Tanga. Na Tanga naitaja sana kwa sababu mimi nimeoa Tanga. Tanga uko ni kwangu mimi. Sasa ndoa imefanywa pale mjini, msikiti wa kwa Sheikh Zaharani pale, msikiti wa Ibadhi stendi pale. Bwana harusi anayeoa ana pacha wake tau amani. Wamefanana mpaka imekuwa ni tabu kujaribu kuwatenganisha. Yaani anaweza kuja mmoja ukampa pesa, akija mwingine ukaona yule nishampa, kumbe ukaja mwingine. Baadaye tumekwenda huko kota za bandari, kuna hiyo tafrija.
Usagara bwana wangu, Usagara. Huu umesema kweli Sheikh, ni Usagara. Sisi tulipelekwa Usagara kule karibu siku 5 kabla ya akdi. Kazi yetu tumefungiwa kwenye lile jumba, kazi yetu ni kula tukilala tu basi. Tanga habari yake ni kubwa kidogo. Sasa siku ile ya tafrija, bwana harusi na yule pacha wake wamevaa sawa, majuba yale sawa, vilemba wamefunga namna sawa, zile kubazi sawa, na kuna ile sunna ya kutia wanja, wametia wanja sawa. Mimi wanja sipendi kupaka wanja, lakini ni sunna wanja, wanja sawa. Wamewekwa pale mbele pale kwenye kiriri. Akaja yule mke na mtu anayemsindikiza, wakaambiwa wale watu wawili pale, kuna mmoja ndiyo mume wenu alooa hapa na mwingine ni mume wa watu. Nendeni pale mkachague mme wenu ni upi. Mkikosea mmechukua mme wa mwenzenu. Na bahati mbaya ni kuwa huyo mwenye mmewe yuko hapa hapa. Yaani kati ya wale wawili kuna mmoja ana mke na yuko hapa. Mkenda mkimvamia mtafuta ugomvi. Wakenda wale watu pale mezani wakatazama, walipochagua akachagua mume wa watu. Yule mume wao ameshindwa kumjua. Ajabu sana, ajabu sana. Huko ndo kufanana kwa karibu. Jina kuna mu'rabu na mabniyu, limadha lishabihin min alhurufi mudni, kwa kufanana kwa karibu na jina na herufi. Jina linakuwa mabniyu kwa kufanana na herufi kwa karibu, mudni kwa karibu sana. Sasa kufanana lazima liweko jambo katikati kati ya vinavyofananishwa. Ni masala tu tashbihi, anakuweko mushabbahu na mushabbahu bihi, na kuna jambo laitwa wajhu shabahi. Ukisema fulani ni kama fulani, huyu fulani unayemwambia yeye ni kama fulani anaitwa mushabbahu, huyo unomfananisha naye anaitwa mushabbahu bihi. Sasa kipo kitu wanacholingana hawa ambacho kimekufanya uwafananishe, kile kinaitwa mushabbahu bihi. Sasa jina kujengewa linatakiwa lifanane kwa karibu na herufi. Lifanane kwenye nini? Lifanane na nini? Yaani jina linafanana na herufi kwenye eneo gani? Lishabahi min alhurufi mudni, kashabahi alwad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'athurin wa kaftikari usila. Haya mambo manne ndiyo mambo ambayo jina litafanana na herufi kwenye haya manne. Jina likifanana na harfu kwenye haya manne, jina litajengewa. Na sio lazima lifanane na herufi kwenye yote manne, lifanane na herufi hata kwenye kitu kimoja tu, pale jina litajengewa. Lishabahin min alhurufi. La kwanza, kashabahil wad'i, ni kama kufanana kwa jengo. Jina likifanana na herufi kwenye jengo, jengo la jina na jengo la herufi likawa ni moja, jina litajengewa. Kashabahil wad'i, alwawi maana albina, kama kufanana kwenye jengo. Herufi na jina zinafanana kwenye jengo. Kwa mfano gani? Fi ismai jitana, kwenye majina mawili yaliyotuijia. Kuna majina mawili yametuijia sisi, kwenye majina hayo yamejengewa kwa sababu yamefanana na herufi. Fi ismai jitana, kwenye hiyo ibara jitana kuna majina mawili. Kwenye jitana kuna majina. Jina la kwanza ni te, taul faili, jita. Ile te jita, ile si ni dhamiri? Hiyo te ni dhamiri ya faili, na dhamiri ni majina. Nafahamiana? Na dhamiri zote duniani ni mabniyu, hakuna dhamiri mu'rabu. Wa kullu mudhmarin lahu albina yajibu, wa lafdhu ma jurra ka lafdhi ma nusibu, lirraf'i wan nasbi wa jarri na salah ka'rif bina fa innana nilna almina. Harfu zote duniani ni mabniyu, zile nini? Dhamiri. Ko jitana, ile ta jita ile ni dhamiri, na kwa hiyo ni mabniyu. Hii te ya faili imefanana na herufi kwenye jengo.
Jina la pili hapa ni hiyo na jitana, hiyo ni dhamiru mutakallimin, inaitwa dhamiru al-azamati wal kibriya. Ile na inaitwa dhamirun baghiyu, ni dhamirun baghi, dhamiri malaya. Ukiita hivyo huna dhambi. Dhamirun baghi, dhamiri malaya. Nataka mjue lugha. Dhamiri malaya. Kwa nini dhamiri malaya? Kwa sababu dhamiri zote zina pake. Kuna dhamairu rafi, ziko dhamiri za rafu ambazo huzikuti kwenye nasbu wala kwenye jari, na kuna dhamiri za nasbi, hizo huzipati ila kwenye nasbu. Lakini hii na inaingia moto, na inaingia popote. Na ni kama mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba anafanana na mahali pa watu wanakidhi haja, ni kama toilet. Mnanielewa ninaposema? Mwanamke akiwa kahaba, Mungu awalinde binti zetu na dada zetu, mwanamke huyo ni kama choo. Choo kimewekwa kila mtu mwenye haja yake anakuja kukidhi haja pale, anaondoka. Si ndio choo kilivyo? Na mwanamke kahaba mfano wake ni huo huo tu, ni kama choo kinangoja mwenye haja aje kukidhi haja yake. Tunamwomba Mungu usalama. Sasa hii dhamiri hii na inaitwa dhamiru almutakallimi wa ma'ahu ghairuhu au limu'azzimi nafsahu, inaitwa dhamiru almutakallimina, inaitwa dhamiru al'azamati walkibriya, inaitwa dhamirun baghi. Yote ni majina yake haya, kwa sababu hiyo na inakuwa ni faili. Ukisema kulna, dhamiri ni hiyo na, sawa. Hiyo na inakuwa ni mafuulun bihi mahala pa nasbu. Dharabana, ametupiga sisi, hiyo dhamiri hapo ni mafuulun bihi, mahala pake ni nasbu. Ile dhamiri inakuwa majururu, majururu, sio? Sallim alaina ayuha akhi, sallim, tusalimie sisi, sallim alaina, hii si ala, hii nani majururu fi majururu mahalla, kwa sababu sasa inaingia mote, ndio maana ikaitwa dhamirun baghi. Sasa kwenye mfano huo, kashabahil wad'i fi ismaijitana, ni kama kufanana kwenye jengo. Shabahil wad'i ni kufanana kwa jengo. Kufanana na jengo kumepatikana wapi? Fi ismaijitana, kwenye majina mawili yaliyotuijia. Imetuijia majina wapi? Jitana, ile ta ndo jina la kwanza na ile na ndo jina la pili. Hii ta imejengewa mabniyu ala alfathi fi mahali rafi'i. Hii imejengewa kwa sababu imefanana na harfu kwa jengo. Imefanana vipi? Hii jina hili, hii te ambayo ndio dhamiri, ni jina hili. Hili ni jina la herufi. Hii ta ni jina lenye herufi ngapi? Herufi moja tu. Ta, ji, ta, hiyo ta ni harfu hii. Hii te ya faili ni ya herufi moja kwa jengo, imefanana kwa jengo na hamzatul istifhami. Hamza ni harfu na hamza ni herufi yenye herufi. Ukimwambia mtu bana una udhu, utamwambia aindaka alwudhu. Aindaka alwudhu, herufi. Kwa hiyo ile hamza ya kuuliza ile ina herufi moja tu, na hii te ya faili nayo ina herufi moja tu. Hii te ya faili imefanana na hamzatul istifham kule kuwa ni herufi moja tu. Kufanana huku kwa jengo, ndio maana hiyo te imejengewa. Hadi tuelewane ninaposema. Mie niko tayari tukae sehemu moja hata miaka 100, lakini tukitoka tumepaelewa. Si fahari kumaliza vitabu, fahari ni kuelewa. Mnafahamu ninaposema? Sasa tumeijua ile te, ile imejengewa kwa sababu imefanana kwa karibu na herufi. Herufi gani? Hamzatul istifham. Imefanana na hamza istifham kwenye kitu gani? Kwenye jengo. Ile te ni jina lenye jina moja na hamzatul istifham ni harfu yenye herufi moja. Yamefanana kwa kuwa na herufi moja, na ndio maana te imejengewa. Fi ismai jitana. Tunakwenda kwenye na. Na imekuwa mabniyu ala sukuni fi mahali nasbi jitana. Nani mafuulu bihi hapa? Sasa hii ni jina lenye herufi mbili, na si kuna hiyo nuni na hiyo alifu, na hizo ni harfu mbili hizo, na hiyo na ni dhamiri. Ndio ile dhamiri yetu tunayotaja, dhamiru baghi. Dhamiri ile ni jina Na ina herufi mbili, ina hiyo nuni na alifu. Herufi ziko chungu nzima zenye harfu mbili. Kuna hal, hal anta fulanu, hal. Hii hal ina harfu ngapi? Imefanana na ile na kwenye jengo. Kuna harfu inaitwa lam, harfu nafyin wa jazmin wa kalbi, ina harfu ngapi? Mbili, imefanana na hiyo na. Kuna harfu inaitwa kad, naijua kadi. Kadi ni harfu yenye harfu ngapi? Imefanana na hiyo na. Kuna harfu inaitwa min. Min ina harfu ngapi? Mbili, imefanana na hiyo na. Hiyo na imefanana na herufi zenye herufi mbili mbili. Kama ilivyo hiyo na ina herufi mbili, imefanana na herufi zenye herufi mbili mbili. Ilipofanana nazo ndo maana ikajengewa. Ukiulizwa na mtu kwa nini na imejengewa, umwambie kwa sababu imefanana na herufi. Usitafute jibu jingine kwa sababu halipo. Jibu jingine uache, halipo duniani. Kwa nini imejengewa? Seba kadibuni ya na lishabahin min alharfi, imefanana na herufi. Imefanana na herufi kwenye kitu gani? Mwambie kwenye jengo. Imefanana hivi kwenye jengo. Lete mifano. Naam, hii na ina harfu mbili tu. Nataka kukuletea herufi zenye herufi mbili. Mwambie kuna kadi, kuna hal, kuna bal, sio? Ndo sababu ya kujengewa. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya sehemu ya kwanza ya jina kufanana na herufi ni kwenye jengo. Ndo akasema kashabahil wad'i fi ismaijitana. Mpaka hapo tuko pamoja? Tunakwenda vizuri? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wal ma'nawi fi mata wa fi huna, na kufanana na herufi kwenye maana. Jina hujengewa kwa sababu linafanana na herufi kwenye maana. Hili jina likawa linayo maana ambayo maana hiyo pia ni maana ya herufi. Herufi na jina zikifanana maana ni sababu ya jina kujengewa. Wal maanawi fi mata wa fi huna lishabahi min alhurufi mudni kashabahi alwad'i fi ismai jitana. Wal maanawi, na kufanana kimaana, fi mata wa fi huna. Hii mata ni ismu, mata ni ismu, na huna ni ismu, sababu huna ni dharfu. Tunaelewana hivyo? Sasa hii mata ni mabniu ala sukuni, lakini ni bora nikafungua maneno. Hii mata ni mutaraddidatun baina al-ismiya wal harfiyya. Mata inakaa mote, kuna wakati mata inakuwa ni harfu na kuna wakati mata inakuwa ni ismu. Mahala utakapokuwa hupati dhiki, itie mata kwenye zile adwatu sharti aljazima. Adwatu sharti aljazima ni vile vyombo vya sharti vinavyojazimisha. Mtaviona mbele kwenye kitabu hicho hicho. Ukisoma jawazimu wa fili mudhari utawapata wanatajwa ni 18. Jawazimu ni 10, ni 18. Wanane wanajazimisha fiili moja tu, sawa? 10 wanajazimisha fiili mbili, 10, na ndio wanaitwa adwatu sharti aljazima. Hawa 10 hawa, wawili tu ndio herufi. Wa kwanza ni in, intakum yakum ma'aka, hiyo in ni harfu. Ya pili ni idhma, na idhma ni harfu. Wanane waliobaki wote ni asma'u, na miongoni mwa hawa wanane ni mata. Mata inaitwa ismu shartin jazimu. Mata tusalli usalli ma'aka, muda wote usali nitasali nawe mimi. Hii ni ismu shartin jazimu. Sasa mata inajengewa, inajengewa kwa sababu inafanana na herufi, inafanana na herufi kwa maana, inafanana na herufi kwa maana. Sasa hii mata inafanana na harfu kwa maana. Harfu gani? In ya shartia, in ya shartia. Ile in ya shartia maana yake inaweka sharti na inahitaji jawabu. Na ile mata nayo ni kama ile in, Nayo inaweka sharti na inahitaji jawabu. Kwa hiyo mata imefanana na in kwenye maana ya kuweka sharti na kuhitajia jawabu. Kwa hivyo mata ikajengewa. Mata ni mabniyu ala sukuni lishabahihi bi in, imefanana na in. Ndio wal maanawi fi mata wa fi huna. Huna ni ismu makani, huna ni ismu, ni katika dhurufu amkina. Fa dharfu nawani, dharfun azmina wa dharfun amkina. Hii ni dharfu makani. Inaanza vipi? Unasema ha huna. Ya kwanza sema ha huna. Ukisema ha huna maana yake hapa hapa. Ana jalastu ha huna, mimi nimekaa hapa. Na ukitaka kufasiri vizuri useme hivyo hivyo, nimekaa hapa hapa. Idhhab anta wa rabbuka faqatila. Bani Israili mwambia Nabii Musa, walivyoambiwa waingie zao kule Sham, akasema hatuingii sisi. Inna lan nadkhulaha abadan inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan madamu fiha idhhabu anta wa rabbuka faqatila. Sikiliza Musa, si Shamu hatuendi, kuna mijitu huko, baqiyatu qaumi Adi wa Hudi, mabakibaki ya watu wa Adi wako kule, si hatuendi. Watu wa Adi si mnawajua wale ambao Allah anasema lam yukhlaq mithluha, kuna watu Mungu hajawahi kuumba kama wao, ilipokwisha kategori yao hawajaumbwa tena. Watu gani wale bwana? Bani Adi. Bani Adi akipiga kishindo hivi chini, akikanyaga ardhi, basi kishindo hiki anakisikia mtu aliye katika umbali wa kilomita 460 takriban hapa na Dodoma. Yaani mtu wa Bani Adi akiwa hapa na wewe ukiwa Dodoma, akikita ardhi hivi, wewe kunasikia ti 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 ti, yeye yuko huko. Bani Adi. Bani Adi si ndio walikuwa wajenga nyumba kwa kuchi, kwa vidole. Kanu yanhituna min aljibali buyuta. Akitaka nyumba mtu wa Bani Adi anakwenda mlimani, anakwenda kuchagua jiwe linalomtosha kuwa nyumba. Aona jiwe hili linanifaa, anaanza kutoboa kwa mkono, anaingiza mkono, anakata, anatoa mawe, anatoa kwa mkono mpaka anapata chumba, anaunda na sebule na dining room na kwenye choo cha public na kile cha master bedroom, anaunda kwa mkono mpaka nyumba imetimia na madirisha na milango, alafu anaanza kupiga plasta kwa mkono, anafanya panakuwa kama kwenye jiwe. Anaishi muda atakaoutaka. Siku nyumba hii ikimchosha kukaa, unajua binadamu anaweza kuishi mahali mpaka pakakuchosha ukawa unatamani uhame. Siku akichoka kuhama, watu wa Bani Adi, ana moja kati ya mawili atayafanya. Akiamua ataibeba nyumba yake begani, akatafute kiwanja tu. Nyumba kishajenga na inabebeka. Isiyobebeka ni nyumba yako wewe Magomeni. Wewe utakaa hapa ila kiami saa. Lakini Bani Adi akichoka anabeba nyumba yake anaondoka, anaenda kutafuta kiwanja. Akisema pananifaa hapa, anaiweka nyumba tayari, maisha yanaendelea. Watu hao Bani Adi si ndio watu walioamua kutengeneza siku rasmi ya kupigana na Mungu? Bani Adi walichoka, wakamwambia mtume wao Hudi, taibna mimma yafaluhu rabbuka. Sikiliza wewe bwana, tumechoshwa na mambo ya Mola wako. Kila siku vishindo, mara matetemeko, tushachoka. Nenda kamwambie kama kweli hodari, tukutane uwanjani. Sisi na yeye uwanjani, ubavu kwa ubavu. Na Mungu gani ajificha ficha bwana? Kama alikuwa hodari si aje uwanjani hapa? We Mungu mwenyewe unajificha ficha, sisi tuko hapa, mbona huji? Nabii Hudi kachukua ule ujumbe kampelekea Allah, ya Rabbi innal ibada yuriduna almubaraza. Mwenyezi Mungu, kuna waja wako huko wanataka mechi, wamenituma, wanataka mechi we na wao. Allah akamwambia radhitu biha, nimeridhika kufanya nao mechi. Falyakhtaru makanan wa zamana, hii ni jukumu lao, wachague siku na mahala tukapambane. Umechaguliwa uwanja, umechagua uwanja, mwambie Hudi, mwambie Mola wako aje hapa uwanja huu. Wakatoka Bani Adi wamevaa kanzu za chuma, kanzu za kofia ya mawe, wamevaa na mikuki na ngao. Wakifika uwanjani wakajipanga swafu, swafu saba kwa kupishana, wapeana migongo, wengine wanaangalia huku, wengine huku. Sema jamani, nyinyi mnaangalia, akitokea huku mnamdhibiti huku, sisi tunamsubiri upande huu. Akitokea huku Mungu leo ndo mwisho wake, hapa hapiti.
Yani wameona Mungu kama mbu. Watu hawa wameona Mungu kama mbu ya. Mwenyezi Mungu akamwambia Hudi, inna amira aljaysh la yataqaddamu lilma'raka indama yursilu jundahu. Kiongozi wa jeshi huwa haendi vitani. Kiongozi wa jeshi anatuma askari wake. Na mimi napeleka askari wangu pale uwanjani. Allah akamchagua askari mzuri tu. Huyo askari anaitwa upepo, arrihu. Akauambia ayatu harrih man alladhi khalaqaki. Upepo, nina swali nikuulize, hivi unamjua aliyekuumba? Upepo unasema ay rabbi, ni wewe umeniumba. Afa anti ila alana muti'atun li amri, we upepo mpaka muda huu amri zangu unatii? Ay rabbi, amri zako nakubaliana nazo. Aba sasa alana ursuluka ila maidani almaraka, sasa hivi ninakutuma, nenda uwanjani, kuna watu wananisubiri huko, nenda ukanifanyie kazi wale watu sitaki kuwaona. Upepo ukasema ya rabbi sam'an wa ta'a. Basi Mungu, maneno yamekwisha. Upepo ukaja vitani, wakausikia unavuma, umetumwa na Mungu, una hasira ule upepo. Upepo unataka Mungu asije akauona kama unapinga pinga hasira. Wakausikia unavuma upepo, sema mnasikia upepo huo, anakuja huyo Mungu anakuja, kaeni vizuri na panga, upepo huo ndo yeye huyo. Wakashika panga vizuri, upepo ukafika. Ukifika upepo uwanjani, unaingia kwenye kanzu ya mtu ile alovaa ya chuma ile, alafu unamnyenyua juu dhiraa 20 upepo, alafu upepo unamgeuza kichwa chini miguu juu, na ardhi yani ardhun sakhrawia, ni ardhi ya mawe mawe, na yeye kavaa kofia ya jiwe, anakwenda pigwa kwenye jiwe, kinapasuka kichwa, kuisha habari yake. Fi lahdhatin, kitambo kidogo pale uwanjani hakuna mtu. Qudhiya al-amr. Upepo ukamwambia Mwenyezi Mungu, hal baqiya hunaka min amrin ya Rab, kazi imekwisha au kuna nyongeza? Na ndiyo adabu. Adabu ni kwamba ukitumwa na mtu mzima, babako mtu mzima kakutuma, ukishampelekea alichokutuma, aya mzee, hiki hapa, usiondoke, muulize kuna utumwa mwingine. Pengine ulipoleta kile bado ana jambo akutume, lakini kama humwambia atakuacha. Sisi tumelelewa hivyo na wanachuoni walelewa hivyo. Mwambie mzee, ni hiki, alhamdulillah nimeleta. Je, kuna utumishi mwingine? Ndiyo adabu. Ukiondoka tu ni kama unampigia picha kuwa hata utumwa wa kwanza pia hukufurahia huu, ni kama umeanza jukumu. Basi muulize bwana mzee, je, kuna jengine la basi anafurahi mtu mzima hivyo. Wafanyieni muone. Kakutuma mtu mzima, ukifika mwambie mzee kuna jengine, wallahi anaona raha sana. Na hakuna raha na neema na radhi na baraka kama kufurahisha wazee. Ukitaka kubarikiwa, wafurahishe wazee, utabarikiwa sana. Upepo umwambia Mwenyezi Mungu, hal hunaka min amrin jadid, iko amri nyingine hapa nishamaliza kazi. Akaambiwa naam, iko kazi nyingine. Hawa waliokuja uwanjani hawa wameacha nyumbani watoto wao na jamaa zao na wazee wao, na wao ni makafiri kama hawa, na kutuma na nakupa muda wa siku 7 upite majumbani mwao asibaki mtu. Sasa haya maneno unaweza kudhani ni ya kwangu haya. Sisemi mimi ni Mungu. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarna atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Upepo ukipita unamkuta mtu kasimama, upepo unapitia shingo tu. Yani ukipita upepo kama umetiwa jambia hivi, kichwa kinaruka huko. Wakabaki watu wamesimama hawana vichwa, ndiyo sar'a kaannahum a'jazu, na kama vile mishina ya mitende juu haina makuti. Kazi imekwisha. Hao ndo Mungu hajaumba wengine. Maana hao wangekuwepo vipi? Ungeonaje? Angekuwepo watu wa namna ile, angekuja nyumbani kwako saa mchana, angekuwa basi sikiliza hapa, hama tena, uhame wewe tu, niachie mkeo na kila kitu. Ungefanyaje? Ungemwambia samahani wa taaba, na mimi nitaoa mwingine, radhiyallahu anka, ungekimbia. Mungu kwa hikima yake hajawaumba tena, na inshallah asiwalete. Sisi dhaifu, sisi tuna nguvu gani? Sisi dhaifu.
Akija mgambo wa site tu wewe anakutetemesha kibaka tu, mbu ya unga akikohoa wewe unajifungia dirisha. Mbu ya unga wa Magomeni dirisha lako unafunga. Akija mtu huyo wa Bani Adi atakupachika begani akimbie na wewe mpaka Kibaha kwanza. Akifika anakutenga, hapa bwana wasemaje? Kashabahi alwad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Mata imefanana kwa maana na ini ya shartia. Huna ni dharfu, ni ismu makani na inaanza ha huna, hapa hapa. Ukisema ha huna maana yake hapa hapa. Halafu inafuata huna, hapa, hunaka hapo, hunalika uko, thamma. Sasa thamma hakuna mbali zaidi ya thamma. Thamma ndio mbali kushinda mbali pote. Wasomaji mnanielewa eh? Naam. Na ndio maana thamma imetumika kwa masala ya mbinguni na masala ya kule akhera. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in. Mbinguni ndio thamma hii. Anasema Allah, idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita tham, uko kiyama uko ndio thamma. Sasa hii huna imefanana na harfu kwa maana. Madhali inazungumzia mahala, ziko herufi zinazungumzia mahala, nazo ni mbili. Ya kwanza ni min na ya pili ni ila. Ila inaonesha mahala pa ukomo wa safari, min inaonesha mahala safari ilipoanzia. Hizi herufi mbili ila na min maana zake ni kuonyesha sehemu, na huna inaonesha mahala. Kwa hivyo hii huna imefanana na min, imefanana na ila katika maana, ndio maana huna ikajengewa. Walismu minhu mu'rabun wa mabni lishabahin min alhurufi mudni kashabahi alwad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna. Nataka tukome hapa inshallah, tutaendelea wiki ijayo taratibu, au sio?